Kutoka kituo cha daladala mpaka kufika THT huchukua mita kadhaa mpaka kufika. Adhabu ya jua kali la Dar nalo alikumwacha salama. Kipaji chake cha unenguaji kilimfanya afunge safari kila uchwao mpaka kufika kituo maarufu cha sanaa jijini Dar es Salaam. Safari ya kusaka ndoto yake ya kuwa mnenguaji mkubwa ilikithiri katika fikra zake, ingawa bado hakujua ni wakati gani atafanikiwa. Kwa nyakati zile, wadau wengi wa muziki nchini walijikita katika uwekezaji katika swala zima la kupata wanenguaji bora watakaotumika katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Mashindano kadhaa kama Dance Mia Mia yalianzishwa na vijana walipambana kuonyesha uwezo wao kunengua mbele ya majaji wakubwa nchini. Miongoni mwa vijana hao ni nyota wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Simon HappyGod Msuva, ambaye historia yake tutaitazama kutoka mavumbini mpaka alipo sasa. Simon HappyGod Msuva ndio majina aliyopatiwa na wazazi wake pale alipovuta pumzi yake ya kwanza kwa mara ya kwanza duniani. Sauti nzuri iliyokuja na nuru njema katika familia ya mzee Msuva. Furaha isiyokuwa na kifani ilitawala katika uso wa baba mzaa Chema, ambaye alimnyanyua mtoto wake kisha kumsomea dua njema itakayomlinda na macho ya watu. Hatua za kukua kwake ziliendelea, ingawa kila siku ya Mungu alionekana kuwa mtoto fulani wa tofauti ambaye alipendelea sana kusikiliza muziki wakati yupo shule ama akiwa zake nyumbani. Kipaji chake cha kucheza hakikufanya asiweze kulisakata gozi la ng'ombe pale inapohitajika. Kiufupi, alikuwa mtu mwenye vipaji vingi kwa wakati mmoja. Mfano mzuri ni mwanamuziki bora muda wote wa pop duniani. Hapa namzungumzia Michael Jackson, MJ, ambaye tangu alipokuwa mdogo alibarikiwa kipaji cha kuimba pamoja na kucheza. Duniani ni watu wachache sana ambao barikiwa zaidi ya kipaji kimoja. Ushahidi wa hili utaupata katika tafiti kadhaa zilizofanywa na wanasayansi wenye maono makubwa kuhusu intelijensia ya watu. Mwaka 2004 Msuva alianza kupambania ugali wake kutoka kucheza akiwa bafuni na chumbani mpaka katika vituo vikubwa vinavyopokea na kufundisha vijana wenye uwezo wa kucheza mziki. Wakati huo kulikuwa na kituo kikubwa jijini Dar es Salaam ambapo mwanzilishi wake alilenga kupata vijana ambao watatumia vipaji vyao kutimiza malengo yao. Kituo hiki kiliitwa THT, kwa kirefu unaweza sema Tanzania House of Talents. Hapa utapata waimbaji, wanenguaji, wachoraji, ma DJs mpaka waigizaji ambao wote walihitaji kutimiza ndoto zao. Ndoto za marehemu Ruge Mutahaba zilibeba hisia za vijana wengi ambao walijitokeza katika kufanikisha jambo hili. Msuva kama vijana wengine alihakikisha anapata nafasi katika kituo hiko. Muda ulienda, aliweza kuonyesha kipawa kikubwa akicheza katika majukwaa mbalimbali na wasanii wakubwa nchini, pamoja na kushiriki mashindano kadhaa ambayo yalikuwa yakiletwa kujenga vijana wenye vipaji vikubwa nchini. Mashindano kama Dance Mia Mia yalimfanya Simon HappyGod Msuva ashiriki ili aweze kupata sehemu ama platform ya kuonekana na wadau wa muziki nchini. Nisikilize kwa makini, huenda hapa ndio mwanzo wa mafanikio yake. Waswahili husema mchumia juani uliye kivulini, na haraka haraka haina baraka. Misemo hii miwili ilimjenga sana Msuva katika safari yake, ingawa kuna kipindi nguvu zilimuisha na aliona vyema kutazama katika uwanja mwingine wa kazi. Miaka kadhaa ikaenda na safari yake ya unenguaji ilielekea kuisha, na sasa ulipofika mwaka 2009 mguu wake ulihitaji kucheza zaidi ya pale anapocheza. Mashindano ya Copa Coca-Cola yaliwadia kwa mkoa wa Dar es Salaam, naye bila kusita alionyesha kiwango kizuri na bora kilichompatia nafasi ya kuonekana na wadau wengi wenye maslahi mapana katika ukuaji wa soka nchini Tanzania. Kipindi hiko taifa lilikuwa mbioni kusaka wachezaji vijana ambao wataweza kulibeba gurudumu zima la kikosi cha timu ya taifa. Msuva hakuwa mvivu. Uthubutu wake ndani ya uwanja ulimfanya aonekane shujaa, ingali bado alikuwa mdogo sana katika tasnia nzima ya soka nchini. Maskauti wa Azam walimuona kisha kuvutiwa na kiwango chake alichokionyesha katika mashindano ya Copa Coca-Cola. Njia ya kumtaka ilikuwa ni rahisi, ingawa alitakiwa ajiunge na timu ya vijana Azam B, ambapo huko ndipo akapatiwa malezi sahihi ya kuwa mchezaji bora hapo baadaye. Kipo kituo kizuri cha vijana cha Chelsea ambacho kimetumika kujenga nyota wengi katika miaka 10 iliyopita, wakitumika kujenga timu ambayo itakuwa tishio hapo baadaye. Sanjari na kituo hiko kinafanana sana na cha Azam FC ambacho hubeba vijana wengi kila mwaka kisha kuwaweka kambini na kuwaandaa kwa ajili ya kucheza soka la ushindani.
Msuva aliendelea kuonyesha juhudi, ingawa alijikuta akitumia muda mwingi sana kucheza katika kikosi cha vijana, na yeye ndoto zake ilikuwa ni kutoka na kuwa mchezaji bora hapo baadaye. Mwaka 2011 Msuva alisafiri na kikosi cha wachezaji chini ya miaka 17 kuelekea nchini Sudan, kisha kuonyesha kiwango bora katika mchezo huo. Taarifa zake zilienea nchini, ingawa timu kubwa zilikaa kimya zikisubiri ofa kadha wa kadha ambazo zitatolewa na timu zingine za ligi kuu. Timu kutoka Morogoro, Moro United, ilikuwa ikishiriki ligi kuu ya Tanzania, ilitoa ofa baada ya Msuva kutua nchini. Akizungumza na kituo kimoja cha habari nchini, alisema kwamba alipatiwa kiasi cha 300,000 taslim kama pesa yake ya usajili pamoja na 100,000 kama nyongeza usajili wake. Kwa wakati huo kiasi hiko kilikuwa ni kikubwa sana kwake, kupelekea kumpatia mama yake kama zawadi ya kumlea. Pia alipeleka pesa kanisani kama shukrani kama kile alichokipata. Mwaka mmoja baadaye alikuwa gumzo nchini baada ya kupata nafasi ya kucheza katika ligi kuu ya Tanzania, akionyesha kiwango bora kilichomfanya kutakiwa na klabu kubwa nchini. Siku ya deni iliwadia na malipo yake ilikuwa ni kwenda kujiunga na wananchi Young Africans mwaka 2012. Msuva alikuwa tayari amefanikiwa angalau kutimiza ndoto yake ambayo vijana wengi nchini huiota. Shajara yake ndani ya Yanga ilianza vyema mwanzoni, ingawa alikutana na wachezaji wengi na wenye uzoefu mkubwa kwa hizo kazi. Akiwa Yanga aliweza kucheza michuano mingi iliyomjenga kiakili na kimwili katika kumwandaa kuweza kukabiliana na changamoto nyingi zinazomjia mbele yake. Miaka mitano ya jua na mvua ilimtosha katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Mataji pamoja na magoli aliyokuwa akiyafunga yalimfanya apate nafasi kutoka nje ya nchi. Mwaka 2017 Simon HappyGod Msuva alisajiliwa na klabu kutoka Morocco, Difaa Al Jadida, iliyokuwa ikishiriki katika ligi ya Morocco. Msuva akiwa Morocco amecheza michezo 80 akiweka kambani magoli 28 katika miaka yote mitatu ndani ya ligi ya Botola. Msimu wa 2020 mabingwa wa Morocco Wydad Casablanca walimsajili Msuva kutoka Difaa Al Jadida. Msimu huo alicheza michezo 37 akiweza kufunga magoli 10 pekee. Akiwa ndani ya Wydad kipindi fulani aligoma kuungana na wachezaji wenzake mazoezini baada ya kutolipwa kiasi kadhaa cha fedha ambazo alikuwa akiwadai viongozi wa klabu hiyo. Kesi ile ilitimua vumbi na kipindi chote hiko alikuwa zake nyumbani bila timu mpaka pale alipopatiwa fedha zake. Msimu 2022-2023 Msuva alijiunga na timu ya klabu ya El Qadisiyah Saudia ambayo alicheza michezo 28 na kufunga magoli 8 pekee. Msimu unaofuata alielekea nchini Algeria katika klabu ya JS Kabylie ambayo huko alicheza michezo 6 pekee bila kufunga bao lolote. Msimu uliopita pia alijiunga na klabu nyingine ya Saudia, Al Najma, ambapo pia alicheza michezo 15 akifunga mabao 4 pekee. Katika upande wa timu ya taifa, Msuva ni mfungaji namba 2 nyuma ya nyota Mrisho Khalfan Ngassa akiwa na magoli 22 mpaka sasa. Kuhusu mafanikio ya Simon HappyGod Msuva mpaka sasa ni mengi sana. Mataji, magoli katika tasnia yake nzima ya soka nchini. Kwa hakika ametoka mbali sana. Huyo ndio Simon HappyGod Msuva, kutoka zero to hero.